Si ndio?
Sasa mbona unamcheza by the way?
Poa.
Mbona
Sasa yako mbali, yako mbali sana.
ako mbali, so at least nitafuta fimbo ya karibu.
Yeah, so unajua distance, yeah, distance ina matter. Umeona distance, ako mbali sana.
Hey guys, welcome to my prank loyalty test channel. So guys, it's Mercy Junne kama kawaida vile mnajua, and here I want to do it vile tunafanyanga. So kuna mrembo ako Gulf anaitwa Rehema na mpenzi wake anaitwa Levin. So mpenzi wake ako hapa Nairobi, ameniambia nimpigie simu nimfanyie hiyo kitu aone kama mpenzi wake anampenda ama kunaendaje. So guys, subscribe to my channel and without wasting time I will call the boy anaitwa Levin. And guys, kama pia unataka namba iko hapo chini, take the number, nitafute nitakufanyia. So here namba iko hapa, nisha dial Levin, hope ako on. Hello Levin, sasa
Poa sana.
uko aje?
Niko poa na wewe?
Hadi mimi niko poa. Sasa tunaweza ongea kiasi?
Ya, tunaweza ongea.
Unaongea na June?
June.
Ya, anaitwa June.
Unaitwa June. Okay.
Sasa kuna mrembo ako hapa
Yeah.
anasema we ni mpenzi wake.
Ya, anasema mimi ni mpenzi wake.
Ya,
Okay, ni nani huyo?
mpenzi wako anasema anakupenda sana, so anataka tu mfanyie favor moja,
Yeah.
umtaje jina lake ndio ajue pia unampenda vile anakupenda.
Ati nimtaje jina?
Ya, so ushamjua mpenzi wako.
Ah, ndio. Sasa nimtaje jina aje na anasema tunapendana, namtajaje jina?
Anataka kujua kama uko na mwingine ama uko naye peke yake ama uko na wangapi?
Si niko naye peke yake.
Ya, sema jina ndio ajue kama ako yeye peke yake.
Eh, niseme jina. Na nisiposema jina?
Sasa najua uko na wengi.
Ah. Kidogo tunakupigia basi.
Hapana, fanya hivi.
Ah.
Tuseviane muda, sema tu jina alafu nikate simu then you will call me later. Ukishasema jina yake.
Jina. Sina mpenda yeye bwana sasa.
Kwani haujui ama huna mpenzi ama uko na wengi? Hebu sema asikie.
Okay, wewe ni nani wake?
Fanya hivi, nitakwambia, atakwambia everything. Sema tu jina mpenzi wako. Kama huna sema sina, kama uko naye sema ni naye na anaitwa fulani fulani, just simple.
Oh. Okay, ni sawa. Okay, poa.
Tuseme
Ya, anaitwa Faith.
anaitwa Faith.
Ya, Faith.
Huyu Faith ako wapi?
Faith ako huko Nairobi tu.
Ako hapa Nairobi.
Ako hapa Nairobi.
Hauna mwingine kando na Faith?
Ya, sina mwingine kando na Faith.
Uko sure kabisa?
Ya, napenda Faith. Ya.
Ni girlfriend wako?
Ya, my girlfriend.
Sasa
Aha.
na huyu mwenye ako hapa
Ya.
haitwi Faith. Hebu guess another name apart from Faith.
Nani?
Mpenzi wako mwenyewe anakamini ukiwa na shida.
Hello? Ati mpenzi wangu. Si nimekwambia mpenzi wangu anaitwa Faith ama?
Sasa huyu mwenye ako hapa haitwi Faith.
Mimi natambua Faith peke yake juu napenda Faith peke yake. Si umesema sema mtu napenda? Ya, napenda Faith peke yake.
Sasa
Aha.
kuna huyu demu amenituma,
Demu yupi huyo?
Rehema.
Neema.
Rehema.
Neema. Aha.
Unajua?
Ya, namjua.
Nani wako?
Yule anakwambia kuja ni test uone niko aje.
Anataka kuona kama uko loyal kwake hata so hata mimi nishajua uko loyal kwake, uko na Faith, unachezea Rehema.
Oh, na ni mama yako hapo hivyo?
Kwani hujui penye mpenzi wako ako wewe? Mimi niko Kenya.
Uko Kenya. Na mko hapo na Neema sasa hivi.
Mimi niko Kenya. Rehema sako majuu ama unaongelea Rehema mgani? Ama uko na Rehema mwingine hapa Kenya?
Hey,
Uko na mwingine hapa Kenya?
hapana. Ah, hayo utamwambia.
Ya, sitamwambia.
Utamwambia, si ndio?
Sasa mbona unamcheza by the way?
Poa. Sasa juu yako mbali, yako mbali sana.
Mbona ako mbali, so at least nitafuta fimbo ya karibu.
Yeah, so unajua distance, yeah, distance ina matter. Umeona distance ako mbali sana.
Huwezi kaa hivyo bila mtu, si ndio?
Yeah, siwezi kaa hivyo na nimngoje hiyo miaka yote tangu amalize nini yake ndakuja Kenya tena. Mbona ni mbali?
Na mbona hujai mwambia ukweli, mwambie uko mbali, just wewe jua nakupenda but niko na mwingine Kenya.
Sasa si unajua obvious huwezi ambia demu hivyo atasikia vibaya, umeona? Lazima umwambie tu ako yeye peke yake.
So naamua kucheza chini ya maji.
Yeah.
Sasa shida inatokelezea penye je, mimi before nifanyie mtu loyalty test, naanga nimeuliza kama anakusupport nini.
Mhm. Mhm.
Basa shida inatokelezea place yenye anakusupport, unaona? Anajua uko naye peke yake, mnamvumilia.
Yeah, hiyo kunisupport naye ni kweli anasupportiki, umeona?
Anakusupport.
Hiyo ni support ya. Yeah, natumiaga hata siwezi kataa.
Na Faith anakusupport? Faith wako anakusupport?
Na ni ya Rema.
Faith Kenya anakusupport?
No, Neema, Rema ndo ni support yako majuu. Yeah.
We, yako ni ngumu. Sasa
Mhm.
sijui niseme aje. Ni sawa basi.
But hiyo utamwambia, si ndio?
Sisi mwambia.
Huwezi mwambia. Basi wewe si ni mpoa basi.
Sawa we. Mchana mwema.
Nawe pia.
Wacha kucheza watoto wa watu.
Ati nini?
Wacha kucheza watoto wa watu. Lazima nitamwambia hii loyalty test buda, lazima nitamwambia, lazima nichome.
Ati nimesema usichome na tumekubaliana tu poa utamwambia.
Lazima niseme hii loyalty test amenituma. So lazima ataka majibu.
Sasa mbona useme sasa? Sisi tumeelewana tu poa sasa hivi ukaniambia utasema.
Wewe enda huko na malaya. Guys, subscribe. Then tuambie Rehema afanye nini? Kwa sababu naona vile kumeenda. Jamaa kuna demu mwingine Kenya anaitwa Faith na kuna Rehema ambaye anamsupport kitega uchumi. Subscribe to my channel. I love you so much.